ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ibadallah, masala ya kufunga siku ya Arafa, sote twafahamu yaumu Arafa itafiki siku ya Jumamosi. Yaumu Arafa itakuwa siku ya Jumamosi, na tumesikia fadhila za siku ya Arafa. Pia imepokelewa hadithi na Abdullah bin Busr an ukhtihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tasumu yawm as-sabt illa fima iftarada Allahu alaykum fa in lam yajid ahadukum illa lihaa 'inabatin falyamdaghu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii iliyopokewa na Abu Daud na Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa iwe ni siku ya faradhi. Lau itakuwa ni siku ya Jumamosi na mmoja wenu hakupata chochote chakula isipokuwa ganda la mti ama stem ya mti, basi aitafune. Mubalagha kwamba mtu asifunge Jumamosi. Isikizwe makini hadithi hii, mafuqaha wakaibebea kwamba ni makruh sio haram, kwa ajili ya hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yasumanna ahadukum yawm aljum'ah illa yawman qablahu au ba'dahu, mmoja wenu asifunge siku ya Ijumaa isipokuwa siku baada yake ama siku kabla yake. Ibadallah, fuqaha wakabeba hii hadithi ya kwanza kwamba hapa kilichokatazwa kwenye Jumamosi ni kuifunga peke yake. Ama ikiwa mtu ataifunga na siku kabla yake ama baada yake haina shida, kwa sababu illa ni Mayahudi walikuwa wakiadhimisha hii siku kwa kuifunga, kwa Mtume akakataza ili watu wasifanane na Mayahudi. Ibadallah, fuqaha wakapita kwa mapito haya baadhi ya fuqaha kwamba karaha ni kuifunga ikiwa utaifunga peke yake, na pia karaha ni ikiwa itakuwa umeikusudia Jumamosi kama Jumamosi, yani iwe ni naflu mutlaq, iwe umekusudia kufunga Jumamosi, kwa sababu maarufu katika qawaid za kifiqhi yutawassau fil aadat ma la yutawassau fil ibtida, yatawassa ni apanuliwa zaidi kwenye mambo ya adat zaidi kuliko tawassu ya kwenye ibtida. Manake siku ya Jumamosi lau itaafiki na sunna za ada ya mtu, basi mtu hakatazwi kufunga siku hiyo. Na dalili ni hadith kwenye Sahih al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, ilikuwa akifunga siku moja na akiacha siku moja. Na la shaka ukifunga saumu hii lazima iko siku utaangukia Jumamosi. Hii ikaonesha kwamba ikiwa mtu ana ada zake za saumu yake ikaangukia Jumamosi, sio kwa kuwa amekusudia Jumamosi, la, ni ile ada ya saumu zake. Kama mfano wa ayyamul bidh ikaangukia Jumamosi, na mfano wa ada za siyam, yutawassau fil adat ma la yutawassau fil ibtida, wakati huo haikatazwi kufunga Jumamosi. Ibadallah, na haya yote yutawassau fil adat ma la yutawassau fil ibtida, haikatazwi kufunga Jumamosi. Na ikiwa imeafiki Jumamosi siku ya Arafa, watu hawafungi kwa kuwa wafunga Jumamosi, wafunga kwa kuwa ni Arafa. Lau Arafa ingeangukia Jumatatu ama Jumanne, watu wangeifunga vile vile. Kwa hiyo hakuna anayefunga atakayefunga kesho kwa kuwa leo ni Jumamosi, lakini wote wafunga kwa kuwa kesho ni Arafa. Kwa hiyo yutawassau fil adat ma la yutawassau fil ibtida. Kwa hiyo msiwanyime watu hizi khairi mkawafanyia tashwishi kwamba haifai kufunga Jumamosi, mkawatolea hadithi hii.
Ibadallah, na hii ingekuwa kuna khilaf lau ingesihi hii hadithi, lakini alhadith ni dhaifun munkarun batilun shadh, ni dhaif wala la yasluhu au la tasluhu bihi alhujja, haisuluhu kutolea dalili hadithi hii kukataza watu kufunga Jumamosi. Hadith dhaafahu, katika waliodhaifisha al-Imam Malik Najmu Sunan, al-Imam Ahmad hu pia ameidhoofisha, maulama wakubwa wa hadith Imamu Malik, Imamu Ahmad, Az-Zuhri, Az-Zailai, An-Nasai, Ibn Taymiyyah, Ibn Al-Qayyim, Ibn Hajar, wote hawa vigogo wa hadith wameihukumu hii hadithi, wengine kwamba ni munkar, wengine ni shadh, wengine ni dhaif. Hii hadithi haisuluhu ukawasimama kuwatolea watu hujja kwamba Jumamosi musifunge. Hasha wakalla, musipitwe na fadla ya kufunga siku ya Arafa. Fungeni siku ya Arafa mupate msamaha wa Mola wenu. Watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wasiwakoseshe watu hizi fadhail. Hata kama kuna baadhi ya maulama waliona hii hadithi ni hasan ama ni sahih, twasema hizi ni katika hafawat, wamekosea na kuteleza kwenye hili, wala hawafuatu kwenye teleza zao. Na hawa muhaddithun ambao wametangulia kabla yao wakaidhoofisha hii hadithi, na la shak hii hadithi ni dhaif. Kwa hiyo watu wafunge Jumamosi, watu wafunge kwa kuwa ni siku ya Arafa, na lau hata ingekuwa hakuna hii ama ingekuwa si Arafa, mtu akafunga Jumamosi kwenye sunna nyingine hakatazwi, kwa sababu hadithi ni dhaif.